Lakini kipekee sana mpendwa wetu mbunge unayesubiri kuapishwa pale bungeni, Dr. Tulia Ackson. Kwa nini nasema anasubiri kuapishwa? Kwa sababu hata wao wanajua huu mziki hawauwezi.
Hawauwezi kabisa, wanafahamu, wanafahamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama hapa kama watu ambao tulisimama kutia nia pamoja na Dr. Tulia, lakini sisi kwa pamoja wote karibu 30 tulikubaliana toka siku ya kwanza, tukasema Dr. Tulia ameshinda kihalali na anatosha. Na tayari tumetengeneza kundi la kumsapoti mpaka dakika ya mwisho, tuko naye mguu kwa mguu. Mwenyekiti, uniruhusu kwa dakika 2 niseme mambo mawili ya msingi. Kwanza, Ustazi Musa, umeshinda.
Kabisa, ndio diwani wetu huyu.
Umeshinda. Nafahamu wewe ni mtu wa watu, ni mtu usiyebagua dini, ni mtu wa jamii wakati wote wewe bwana mdogo, ndio maana hata unenepi.
Ni kwa sababu ya kuwahudumia wananchi wa kata ya Iyela.
Jamani, tumpigie makofi mengi ya kutosha. Lakini niseme kwa nini tunamleta Dr. Tulia kwamba tayari ni mbunge? Anazo sifa za kutosha ambazo Sugu na wenzake hakuna hata mmoja anayemsogelea.
Hawawezi.
Dr. Tulia, kama unazungumza kwenye afya amefanya, kwenye elimu amefanya, kwenye miundo mbinu amefanya, kwenye mambo makubwa amefanya. Useme nini ambalo hajafanya Dr. Tulia? Naomba kwa pamoja sote tunyoshe mikono tunaosema Dr. Tulia anatosha.
Pamoja sana, pamoja sana.
Dr. Tulia, unasubiri kuapishwa, mama umeshinda. Mwisho, mwenyekiti, uniruhusu nimsemee Dr. Magufuli. Huyu ni rais bora nambari 1 duniani kote, na tumekuwa tukisema hivyo. Na niseme tu, kati ya watu wote 10 na kitu, mzee Mamburukutu, wale waliochukua fomu kugombea naye, hakuna hata mmoja mwenye sifa zinazomsogelea. Niwasemee wawili tu. Membe amekula pesa za nchi yetu miaka 10 waziri, hana adabu, alafu anageuka anaanza kutukana serikali. Nani atampa Membe hapa jamani?
Hayupo hata mmoja atapata sifuri.
Haya, huyo tuachane naye. Yule mwingine ni mgonjwa, tuwe na hekima. Sasa niseme nisiseme?
Sema, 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 sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Dr. Tulia, wewe ni mwalimu wa sheria na ni mwalimu wake yule. Dr. Tulia. Dr. Mary, ngoja nisikie mbunge hapa. Dr. Tulia, wewe ni mwanasheria mbobezi, unafahamu, na ni mwalimu wangu wa sheria. Yule ni mhalifu, sio mhalifu? Ana kesi, ana kesi? Ana kesi 6 amekiri anazo. Lakini ana kesi ya 7 Dr. Tulia ambayo ndio mbaya ya uongo kuwadanganya Watanzania. Anasema alipigwa risasi 7 tumboni mwe Parwanda hapa risasi 7.
Ni muongo aliyepitiliza huyo.
Tunguru hili, tunguru hili.
Tunguru ficho.
Alafu anasema huu mguu alipigwa risasi 15. Hana adabu yule.
Kutudanganya watu wazima.
Jamani, wangapi watampa Magufuli mzee wa vitendo?
Wote ni wote ni wote.
Magufuli amefanya kazi kubwa, amejenga madaraja, ameweka miundombinu, ameleta afya, elimu bure. Tumpe miaka mingine 5 alete maajabu. Sasa ukimweka Magufuli hapa, Dr. Tulia hapa, Musa hapa, Mbeya jiji inang'aa. Mungu awabariki sana.
Inang'aa kweli kweli.
Furaha yetu kwa Mheshimiwa mgombea mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Magufuli, hebu nyosha mikono. Haya, safari ya pili Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mikono ya pili. Ya tatu ndugu yetu diwani mgombea katika kata yetu ya Iyela, mikono na makofi mengi sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea kiti cha Chama cha Mapinduzi, dada yetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu, ndugu yangu Musa, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Mimi ninaitwa William Paul Ntinika, ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi, lakini ndiye mkuu wa wilaya Mbeya. Maneno machache kabisa kabla sijaondoka mahali hapa. Nimeanza leo kushiriki.
Na ni kwa sababu nilikuwa ninasikiliza nikapenda nianze na kata ya Iyela. Hebu piga makofi kidogo. Nianzie na neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7, maneno ya Mungu yanasema, hakika sitafanya jambo lolote bila kuwataarifu watumishi wa Mungu. Haleluya. Tulipokutana na ugonjwa wa korona, Mheshimiwa Dr. Magufuli akapitishiwa neno la Mungu kwamba Tanzania inaenda kupona na Mbeya imepona na korona. Kweli si kweli?
Ng'ara Iyela ng'ara! CCM woye! Kina mama vigelegele. Mimi kama Dr. Mary Mwanjelwa na ninajua Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge mteule wa jimbo la Mbeya mjini. Mimi mdogo wangu huyu nimefanya naye kazi bungeni akiwa kama naibu spika wangu, na mimi naomba niwaambie wana Mbeya, sisi wana Iyela tuna matatizo ya kituo cha afya. Kweli si kweli? Sisi wana Iyela tuna matatizo, kweli si kweli? Sisi wana Iyela barabara ya lami kutoka pale misitu, kweli si kweli? Ninawaomba sana, mpeni Dr. Tulia Ackson, kama mengine ameyafanya, sembuse hayo machache atashindwa kuyafanya. Na kauli mbiu yetu tunasema maendeleo kwanza. Kweli si kweli? Tunataka maendeleo, hatutaki maendeleo? Lakini hapa tunazungumzia mafiga matatu. Mafiga matatu kwa maana ya diwani, mbunge pamoja na tingatinga letu, buldoza letu Dr. John Pombe Aliyoyafanya katika miaka 5 yanaonekana. Kweli si kweli? Matokeo chanya yanaonekana. Kweli si kweli? Na yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ana hofu ya Mungu, anachoahidi ndicho anachotekeleza, na wote ni mashahidi, tumejionea kwa vitendo. Elimu imekuwa ni elimu bure, afya, matibabu yamekuwa ni bure, miundombinu inaonekana, nidhamu serikalini imeongezeka, nidhamu kwenye ndoa imeongezeka. Kweli si kweli?
Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.